Shwari mwanangu.
Shwari kama kawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Mwanangu.
Ndio.
Nimekuona tangia huko barabarani unapita pita huko bize sana.
Mm.
Nikasema isiwe kesi, acha nimpe hai rafiki yangu.
Ndio. Bwana, mimi nashukuru. Kwanza nashukuru sana. Asante sana kwa kunikaribisha ofisini.
Karibu sana rafiki yangu. Karibu sana.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Eh bwana, mimi kwanza nashukuru kwa kunikaribisha. Hivi mwanangu, maisha yanaendaje kwanza?
Rafiki yangu, maisha yanaenda vizuri kiukweli.
Ndio.
Jaribu kuzumu nani. Maisha yanaenda vizuri kiukweli rafiki yangu.
Sawa.
Yaani ninaposema maisha yanaenda vizuri, ina maana ni pamoja na maombi.
Mm. Sawa sawa.
Ya maisha hayawezi kwenda vizuri kama maombi hamna.
Eh bwana, hongera sana.
Na kujituma kwa juhudi zako na kumtanguliza Mungu katika kazi zako zote. Hakika kazi huwa zinaenda vizuri.
Sawa sawa.
Ndio rafiki yangu. Ni muda rafiki yangu, vipi?
Ah, bwana, kweli ni muda mrefu unajua tokea nilipokuwa Dubai, mishemishe za hapa na pale za kimataifa, uhusiano kati ya Tanzania na Dubai, mambo ya biashara tofauti tofauti, mazao na nini, mavazi, kwa ndo shughuli ambazo nilikuwa nahusika nazo.
Ni Ndio. Ah.
Ya, hivyo nashukuru sana, nafurahi nimekutana na wewe.
Sawa. Eh,
Na imani kukutana na wewe kuna mambo fulani ambayo nitapata kutoka kwako.
karibu sana.
Kwa sababu ndugu yangu naona mambo sio mabaya. Vipi siri ya mafanikio ni nini ndugu yangu? Hebu tuambizane.
Ah, kama nilivyokuambia
Mm.
kuwa kupenda kile kitu unachofanya na kukithamini na kukijali na kukipa muda na kukiombea nyakati zote.
Ndio. Sawa sawa.
Hiyo ndo siri ya nini? Ya mafanikio.
Mafanikio.
It means kiufupi, mafanikio ni juhudi zako,
Sawa sawa.
ni juhudi zako.
Sawa.
Fanya kazi kwa bidii na upende kazi unayoifanya na uithamini,
Ndio. Sawa sawa. Okay.
utaona mafanikio.
Eh bwana, kwanza kabla tujaendelea, mimi nashukuru sana kwa hivyo.
Karibu sana.
Nimeshapata point. Nimepata point kabla tujaendelea, mimi nashukuru sana.
Ndio, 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 ndio.
Eh, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Vipi kwani hapa wewe mishemishe hapa kazi zako ni unahusika na vitu gani? Unahusika na kazi gani? Shughuli zako hapa ni nini?
Ah, rafiki yangu, naona unajaribu kunifuatilia kila mara, maana kila siku ukipita hapo unanikuta hapa hapa, kila siku ukipita hapo unaniona hapa hapa.
Ndio. Eh, eh. Mm. Yeah.
Kiufupi, hapa ndo nyumbani, hapa ndo makazi, hapa ndo makao yangu, hapa ndo maisha yangu.
Mm.
Umeona?
Ah, okay.
Kwa hiyo unaponiona niko hapa rafiki yangu, nipo nafanya kazi.
Okay.
Kuniona hapa kila siku niko hapa, ina maana haya ndo makazi yangu.
Sawa sawa.
Ina maana hii ni ofisi.
Okay. Bwana, hongera sana.
Ndio. Asante sana.
Hongera sana mwanangu. Mimi nikajua kama ni sehemu fulani hivi ya watu wanakutana wanapiga stories hapa na pale nini. Basi. Si unajua vijana tena mwanangu.
Ano? Yeah.
Sawa sawa.
Ah, lakini nikutoe hofu. Hii ni ofisi ya usafirishaji.
Sawa. Okay. Sawa sawa.
Ya, kwa maana nyingine ni kwamba hii ni ofisi ya clearing and forwarding agent.
Okay, ofisi ya clear
Tunadili na kukilia mizigo aina yote, iwe makontena kutoka Dubai, kutoka China, kutoka wapi Zambia, yani mizigo aina yote.
Sawa. Okay.
Ya, hii ni tunafanya kwa transit and fine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo shughuli ambayo imetuweka hapa boda.
Sawa sawa.
Ni kweli ni kampuni ya Be Forward, ya Transfreight Be Forward Tanzania.
Okay.
Kwa maana nyingine ni Belo Company.
Okay. Sawa sawa.
Na makao makuu yako Dar es Salaam.
Sawa.
Hii ni branch.
Ah, okay.
Ndio. Na ndo ya mimi ndo nasimamia.
Kwa hiyo wewe ndio unasimamia hapa. Okay.
Mimi ndo operation manager.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo kama kuna any challenge, any connection unaweza ukaleta mezani
Mm. Ndio. Sawa sawa.
tukajaribu kushare mawazo, kushare business, tunashare kila kitu kikubwa kije mezani.
Ndio.
Samani kidogo, samani.
Okay. Sawa.
Ndio, ndio. Kwa hiyo swala la clearance and forwarding, nafikiri kwa mtu ambaye amezunguka like you Ulikuwa Dubai unanunua mizigo, unajua. Kwa hiyo hiyo mizigo ambayo ulikuwa unanunua Dubai, sijui ulikuwa unanunua mizigo hiyo kutoka Dubai kwenda wapi, kwenda nchi gani? Ungekuwa unatupa connection. Sisi kampuni yetu ipo kila boda, boda ya Kasumbalesa, Kenya, Uganda, yani sehemu zote.
Sawa sawa.
Umeona,
Ni kubwa.
tuna tawi, tuna branch yetu mpaka Zimbabwe. Kwa hiyo kila sehemu, everywhere we have a branch.
Sawa sawa. Aha.
Yes.
E bwana, mimi nashukuru umenielezea kwa upana, umenielezea kwa upana na uzuri tumekutana ni kwamba na mimi pia huwa nafanya kazi za kuchukua mizigo kutoka Dubai.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kwa kunishirikisha swala kama hili, kwa sababu huenda biashara ikipanuka itabidi sasa nikutafute angalau tuanze kusafirisha mizigo ile kwa in terms of container.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nitajitahidi angalau Mungu akasaidia, maombi pia yanazidi kuongezeka, ni kwamba nitaongeza mtaji uwe mkubwa ili kwamba tuanze kuchukua mzigo mkubwa na tutakuwa na connection nzuri kiasi ya kwamba kuna mizigo tofauti tofauti, mitumba ile na nini, mavazi yale special, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitajaribu kufanya connection na tuzungumze kuseti mitambo vizuri ya biashara, alafu baadaye tutawasiliana, mambo yatakaa vizuri. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tumekutana, na baada ya kukutana na imani, huu ndio mwanzo mpya. Ya, asante sana.
Nafikiri penye nia pana njia.
Bwana njia.
Kwa hiyo hili swala la kukutana mimi na wewe mara kwa mara isikupe hofu.
Sawa sawa.
Isikupe hofu bali kujengee imani, kwa sababu hii ni kampuni kubwa.
Asante sana.
Nikutoe hofu. Ya, hii ni kampuni kubwa ambayo sio ya kujisifia.
Sawa.
Ni kampuni kubwa ambayo inafanya kazi vizuri, inatoa huduma vizuri kwa wateja. That's why unaona kampuni inazidi kwenda mbele.
Sawa sawa.
Ya, hatuko na hila ya kumtapeli mteja wala kumzunguka mteja wala kumzunguka mtu anayekupa connection. Yani like mfano umeniletea connection kwa wateja wako, unanikabidhisha, siwezi nikawa juu, lazima niwe chini yako kwa sababu wewe ndio umeleta connection.
Sawa sawa.
Kwa lazima tuende kwa vipi, tuende kwa mipaka. Kazi ifanyike hivi, mipaka yetu ishie hivi, ili kusudi tusibomoe kazi. Kazi ni kujenga, sio kubomoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Baada ya majadiliano haya, nitakupa business card ya kwangu ili kusudi kama kuko na challenge yoyote unaweza ukanipigia au kanitafuta kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email.
Sawa. Sawa.
Like wateja wanataka connection, location ya ofisi, unatumia business card.
Mm.
Wanajua location yetu ya ofisi iko wapi, Belo company iko wapi, bosi yuko wapi, waweze kufanya conversation kwa ajili ya biashara, au sio ndugu yangu?
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo pia kutakuwa na percent yako kwa mtu ambaye utakuwa unaleta connection ya biashara.
Sawa sawa.
Nitakuwekea asilimia 50% ambao utakuwa unapata commission.
Sawa. Oh, okay. Kumbe ndio hivyo mnavyofanya.
Ndio tunapofanya rafiki yangu.
I see. Hongereni sana. Ah, ndio maana kampuni imekuwa sana eh.
Imekuwa sana tunadili sana na makontena, tunapitisha makontena manganizi.
I say. Mm.
Ujue sasa hivi tumeingia mkataba na Wahindi, wa Dubai, Waarabu na wa Zambia pia.
Ndio. Sawa. Mm. Sawa.
Tunachukua soybeans, tunakilia soybeans, tunakilia manganese.
Okay. Ndio.
Na mpaka sasa kuna makontena ambayo tumetoka kukilia sasa hivi ya manganese kama makontena kama kontena 5 hivi zimeshaondoka na wateja wana appreciate service yetu iko safi, na bado kuna kontena ziko njiani za kutoka Selenje kuja huku kwa ajili ya kufanyiwa kazi ili kusudi Zinavyoenda zinavyofika bandarini pale Dar es Salaam, wale watu tena wa Dar es Salaam wanazifanyia, wanajua wanazipeleka tena wapi, kwa sababu ile ni transit.
Okay. Sawa sawa. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo tunafanya hivyo vitu pia, tuna hata magari madogo IT.
Mm. Ndio.
IT tunatumika na Wakongo, tuko na Wakongo wengi, lakini pia na Wazambia pia wanasapoti, Wazimbabwe kidogo sana.
Okay. Ah. Mm.
Biashara ya Zimbabwe imekuwa ngumu sana sasa hivi, ila sasa hivi tuko na biashara za Kongo.
Okay. Sawa sawa.
Hizi magari madogo IT tuna clear kwa bei nzuri sana, tunafanya clearance and delivery.
Mm. Mm. Aha, kumbe na hizi gari ndogo mnafanya clearance.
Yes, my friend.
I see. Safi sana maana okay.
Yeah, we do all process, brother. Yes.
I see. Nashukuru sana kwa kuniambia hivyo maana unajua pia hata mi na rafiki yangu yuko pale Japani anatumia kampuni ya SBT.
SBT. Ah, okay.
SBT. Kwa hiyo kuna jamaa huwa anachukua magari kule anafanyia clearance kutoka kule kuja huku.
Okay.
Sasa kama mnatoa 50%, of course itabidi ni confuse na yule rafiki yangu tuingie mkataba tufanye biashara.
Yes. Tuingie mkataba. Yeah, sasa hivi inabidi tuingie mkataba.
Sawa sawa.
Tumia kampuni yetu ya Be Forward.
Ndio.
Tumia kampuni yetu ya Be Forward kwa ajili ya kufanya clearance.
Wow, okay.
Unanunua magari Be Forward.
Ndio, ndio. Sawa.
Magari unapata huduma safi kutoka Japani, unanunua, tunakununulia sisi magari kutoka, tunakuagizia oda ya magari yawe 10, yawe 20.
Ndio. Sawa. Ndio. Mm, sawa. Mm.
Trust us our service. Tuna clear kuanzia, tunatoa service kuanzia Japan to Dar es Salaam port.
Okay. Okay.
We do a clearance again and deliver. Is up to a client to choose which border is he going to use. If it's Kariba, if it's Malawi border, we do.
Mm. Okay.
Yeah, because it's a transit.
Okay.
So we do a clearance and delivery.
Sawa sawa.
So use our company, Be Forward. We are doing very good, brother. You will enjoy our service. So you have to find us some connection.
Bwana, hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Kwanza mimi kitu ambacho kimenifanya ni appreciate ni kwenye hiyo pasenti.
Percent tutapata.
Pasenti ambayo ni umesema 50 kwa 50. Yani ndio.
Nikutoe hofu rafiki mpendwa. Unapoingia mkataba na Transfreight Be Forward Tanzania Belo, we are very straight.
Mm.
We are very straight.
Okay.
Yes. We are very straight.
Sawa sawa.
Kama unaingia contract na sisi, tutakupa contract ya kusign na sisi tutasign.
Mm. Sawa sawa.
Just a bit, just a bit.
Okay.
Let me attend someone. Hello? Yes, boss. Naam, naam. Ndio. Ndio mzee. Niko ofisini hapa. Ndio. Sawa. Nafikiri itakuwa container ambayo imebeba manganese, sio? Okay, thank you. Let me do it. Okay. All right. Yeah, there is someone is calling about there is a truck which is on the queue, is crossing border.
Okay.
So I'm supposed to attend him to make sure everything is okay. He's going to send me some permission. You see, you have to work getting profit.
Okay.
You see, so when you sign our contract, we do a business together.
Mm.
We agree.
Mm.
We get agreement. Everything it will be very nice, brother. Very nice.
Mm.
I'm telling you.
Mm.
Yeah, this is a big company. So let's work it together, my brother. Please, please.
Thank you very much.
You're welcome, my brother. You're welcome.
Thank you very much.
You're welcome.
Yeah, I appreciate even the language that you are using.
Okay?
Yeah, I appreciate.
Tanzania.
So you're a Tanzanian by birth, but you are speaking a very good language.
Seriously?
Yeah, so congratulations for that.
Ah, my friend. My friend.
Thank you very much. Thank you for the conversation.
Appreciate it, my friend. You're welcome.
Thank you. Thank you very much.
All right. Thank you. Guys, Yeah, guys. Yeah, this is BOYCHIDU, clearing agent from Tanzania. I deal in transit, export and importation. So if you have something, you have business, you can contact us. I can give you a detail so that you can find me on WhatsApp. I'm online always. Yeah, +255, +255 75 30 41 770. That's my contact on WhatsApp. Always, I'm always. So let's work together, guys. We are dealing with containers. We do a clearance container, IT cards, any goods. We do a process. So you are welcome and enjoy our service. Thank you. I'm a BOYCHIDU.